Hapa nipo na mama pishi wetu kwenye sherehe yetu hii ya leo ya Amani Group. Eh bane, atatujulisha mawili matatu. Dada, mambo vipi?
Poa.
Waendeleaje?
Uko salama.
Kwanza wapendeza.
Asante.
Na kiufupi watu wangependa kujua kidogo, wewe uko hapa kama nani
Mimi niko hapa kama mama mapishi. Na tena ni mmoja kwenye group.
kwenye mapishi? Ya vipi? Kwanza sherehe ya leo umeionaje?
Nimeona ipo sawa, nimeenjoy kabisa.
Je, mlitegemea kama itakuwa hivi?
Hapana, tukutegemea itakuwa hivi, maana kwanza watu walikuwa tukatisha tamaa waliko. Kwa imeenda tu vizuri kiufupi.
Na kingine, vipi changamoto ambazo unaziona hapa, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinakosaga changamoto.
Yaani changamoto ilikuwa mwanzo, lakini sasa hivi afadhali, maana watu walikuwa sumbua mambo kama hayo, lakini sasa hivi afadhali, hakuna changamoto yoyote ile.
Vipi, je, mvua haijawasumbua kwa upande mmoja hivi?
Maana tulikuwa tushamalizia, tulikuwa tushaanza kwenda ukingoni.
Ya watu, kila watu wameenjoy kwanza, wamepata msosi wa kushato. Je, grupu ndo limechangia au kuna ambao wamejitolea?
Ni grupu.
Limechanga mpaka lifanyishe sherehe? Ya ni kwamba kitu kingine, je, wewe unaonaje hichi kitu kikiendelea ama unaonaje grupu? Kwanza watu wangependa kujua, je, wanaruhusiwa kuingia? Maana ni wengi ambao wataona haya matukio ya leo watatamani kuwa kwenye grupu letu la Epe Amani. Ni kitu ambacho kinatakiwa ili waingie kwenye grupu.
Wanaruhusiwa kabisa, wanaruhusiwa na mlango upo wazi kwa kila mtu. Anaruhusiwa.
Je, hakuna vitu ambavyo vitawagharimu au vitaombewa ili wao waingie kwenye grupu?
Hakuna, ni bure tu.
Ya, ebana, kama mnavyoona huyu ndio mama mapishi wetu. Mapishi ya leo bana yalikuwa vizuri sana. Mimi ni Van Tolo na hapa ni Kewa TV. Tusikukawize sana. Asante kwa kipindi chako.
Ah, okay.
Yetu inaendelea ya Epe Amani Group. Na hapa ndipo na kiongozi kati ya viongozi wa group hili. Atatueleza mawili matatu na sherehe ya leo anaionaje na imeendaje. Blaza, mambo vipi?
Ah, fresh.
Unyama?
Unyama sana mzee.
Ya ni kwamba kwanza ulitegemea kama hii sherehe itakuwa hivi?
Yaani ni kitu ambacho nilikuwa sijategemea. Sema tu Mwenyezi Mungu amesaidia, vitu imeenda vizuri.
Ya watu wangekufahamu kidogo kwa majina.
Kwa majina naitwa Pasco Rashidi.
Ni kwamba tukirudi nyuma kidogo, ili group mlilifungua lini?
Ah, grupu limefunguliwa muda sana. Ilikuwa kama mwezi wa 3 huko. Ya. Ila ilikuwa bado haijazinduliwa, ndio imezinduliwa leo. Yaani tukisema leo ndio imeanza tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka wa 2024. Ya.
Ni kwamba kidogo tungejua wewe uko hapa kama nani?
Mimi niko hapa kama kiongozi wa pili hapa kambini ya Nyarugusu wa hili grupu.
Ya ni kwamba walimu kwanza, ilikuwa kwaje mpaka muwashawishi walimu kuwa hichi kitu kitatokea?
Kuwashawishi walimu ilitupa kazi sana, ila Mungu alisaidia, mambo yakaenda vizuri. Tuliwapa kitu ambacho tulitaka kufanya, tuliwapa kwanza wenyewe, wakakiangalia, wakakifikiria, wakatupa majibu, wakakubali. Na ndio kama gisi umetuona tuko hapa.
Je, hapa kuwepo changamoto yoyote ya nyinyi kuja kuwaeleza kuwa kuna tukio mnataka mlifanya hapa kwenye ekole hii?
Unajua changamoto hazikosagi, kulipitika changamoto, ila tujitahidi zikapita.
Ya kidogo ni vile tu mvua imeharibu, lakini naona bado show imepamba moto. Na hapa nikiangalia majira tuko saa 11, lakini sherehe bado inaendelea. Bali tu ni changamoto za mvua ambazo zinaendelea. Wewe unaonaje hichi kitu kiendelea?
Kewa TV ni ya uhakika.